Kimsingi sio sawa kwamba wewe mfugaji kuchukua chanjo uende ukachanja, kwa sababu hili ni swala la kitaalamu. Kuna namna ya kuchanja, sio kwamba ni kwenda tu kuchoma sindano. Kuna utaratibu, na hiyo kitaalamu hairuhusiwi. Kwanza ikibainika mtu mfugaji anachanja au anamtibu mnyama wake mwenyewe pasipo kuwafikia wataalamu, hilo ni kosa kisheria na zinaelekeza wazi wazi, anaweza akachukuliwa hatua. Lakini pia chanjo zina namna yake ya kuhifadhi tangu zinapozalishwa, zinapokuwa kwenye usafirishaji mpaka kwenye mtumiaji wa mwisho, yaani tunasema cold chain, zinatunzwa kwenye ubaridi. Sasa huyu mfugaji hana uelewa huo wala hamna namna anavyoweza kunani. Wataalamu wa kila kata kama ilivyo kwetu hapa manispaa, ukienda Kokoro kuna afisa mifugo, ukienda Ndembezi kuna afisa mifugo, Kitangiri hivyo hivyo. Kwa hiyo wataalamu wapo, isipokuwa nadhani wao tu wajaribu kuwa karibu na wataalamu wao. Kitu kingine, swala la mbwa kuzurura mtaani, ni kweli kumekuwa na changamoto hiyo, tunakabiliana nayo kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia baada ya matukio kutokea sana, tuliazima mtego wa kunasa hawa fisi lakini na mbwa kutoka taasisi ya TAWA. Tumekuwa tukiweka baadhi ya maeneo ambako imeonekana kuna uhitaji zaidi, yani kunasa wale mbwa, kupunguza hiki kihatarishi. Lakini tuna taratibu zingine zinaendelea, tunaona namna nzuri ya kuwadhibiti. Lakini tu ni washauri wafuga mbwa wafuge mbwa kwa kufuata taratibu, wawafungie mbwa wao, kwa sababu inafahamika kwamba mbwa inatakiwa afungiwe asubuhi mpaka usiku, sijui saa 4 ndio anafunguliwa, saa 4. Sasa tulio wengi tunashindwa kufanya hivyo, na ikumbuke kwamba ni takwa la kisheria. Mbwa unapoamua kufuga, sio mbwa tu, mnyama yoyote, ni jukumu lako kumpa huduma za msingi, chanjo, matibabu na mengine yote. Hii itapunguza uwezekano wa kusambaza magonjwa mengine, kwa sababu sio tu kichaa cha mbwa, lakini kuna magonjwa mengine pia ambayo yanatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Kwa hiyo ni takwa la kisheria na sheria zipo zinaelekeza wazi kabisa.
Kwa kawaida huwa tunashauri kabla hujang'atwa unaweza ukaenda kuchanja, ila kwa mazingira na yalotuzunguka na uwezo wa wanajamii yetu unakuwa ni chini ya uwezo wao. Kwa hiyo mara nyingi mtu akishang'atwa ndio anaenda hospitali. Kwa hiyo ni vizuri kama hujang'atwa pia ukaenda hospitali ukachanjwa ili uwe tu umejikinga na kichaa cha mbwa. Lakini ikitokea umeng'atwa, hamna shida, osha kidonda chako na maji mengi yanayotiririka, afu kamuone daktari, atakuchoma hiyo dawa ya kwanza ambayo itazuia kusambaa kwa virus kwenda kwenye mfumo wa nervous, alafu atakuchoma na chanjo. Lakini baada ya hapo fuata utaratibu zile siku ambazo utaambiwa. Utaenda tena kuchoma siku ya 3, tena kuchoma siku ya 7 na siku ya 14, huko ukijisikilizia mwili wako unaendeleaje. Ukiona dalili zinaendelea kwamba bora uende kwa daktari mapema. Kuosha kidonda inapunguza pia, kwa sababu si unapoosha ina maana kama wale virus ambao bado wapo pale pale nje wataondoka, ambao washaingia mwilini wataendelea kunini. Kwa hiyo ndio maana unashauriwa uoshe kwanza na maji safi yanayotiririka na sabuni.
Ushauri wangu, tunachukulia rahisi sana swala zima la mifugo, lakini ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, imetolewa kwa Kiingereza breaking boundary, rabies boundary, yani kuondoa vile vikwazo vinavyorudisha nyuma mapambano dhidi ya kichaa cha mbwa. Hapa namaanisha unaweza kukuta tofauti za kitaaluma, watu wa taaluma mifugo, watu wa medical, watu wa nini. Kwa hiyo inatakiwa tushirikiane, lakini mila, kuna watu ambao pia wao hawataki kwenda hospitali wanapoumwa, kwamba akishang'atwa anaamini atajitiba kwa mitishamba, imani pia na vitu vingine kama hivyo, na ni tofauti za kitaasisi. Kwa hiyo tushirikiane katika hili, wataalamu wa mifugo, wataalamu wa kada zingine, jamii kwa ujumla, tuwe kitu hicho kimoja, tupambane kutokomeza kichaa cha mbwa. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa tukawa salama na kutokuwa na maambukizi ya hichi kichaa cha mbwa, ikabaki tu kuwa story. Kwa hiyo niwaombe jamii tushirikiane, wawe karibu sana na kwa mfano hizi ofisi za kata, lakini moja kwa moja hata kufika ofisi ya mkurugenzi. Kwa hiyo sisi tunatoa chanjo hizi kila mwaka, tena bure bila malipo, ukizingatia Baada ya ile kampeni kupita, kinachofuata pengine chanjo zinaweza zisipatikane kwa urahisi au ukatumia gharama kubwa sana kuchanja. Kwa hiyo tuzingatie, tuwe karibu na wataalamu wetu. Huo ndio ushauri wangu mkubwa.
Mimi labda ningependa tu kusisitiza kwamba jamii kama jamii sisi inayotuzunguka tusipende kufuga kwa mazoea. Kwamba mtu anafuga tu kwa sababu amejisikia kufuga. Kama umeamua kufuga basi fuata taratibu, chanja mnyama wako, usimfungulie akaenda kuzurura mtaani kwa muda ambao hauruhusiwi. Yaani tuwalee wanyama wetu kama inavyotakiwa. Mara tu baada unapong'atwa, hakikisha unaosha kidonda chako na kuwahi hospitali mara moja. Madhara kama tulivyosema, una maana unapochelewa kuchelewa kupata chanjo ndio wale virus wanazidi kusambaa mwilini. Kwa wanavyozidi kusambaa mwilini inafikia kipindi kwamba hata unapoenda kuchoma hiyo chanjo inakuwa tena haifanyi kazi kwa sababu virus washasambaa. Utaanza kuonyesha dalili, mwisho wake utaaga dunia.
Sisi tunaendelea kusisitiza kichaa cha mbwa ni ugonjwa hatari, kwa hiyo tujikinge na wafate yale maelekezo ambayo wataalamu wao wameyatoa hapa. Lakini magonjwa yako mengi yanayoweza kusababishwa na hao wanyama tunaoishi nao, kutoka kwa wanyama wenyewe kuja kwa binadamu. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kupeana elimu hizi za magonjwa mbalimbali. Hapa tumeongelea kichaa cha mbwa, lakini magonjwa ni mengi na magonjwa yote ya mifugo ni hatarishi.